Siku moja baba mmoja akiwa na mtoto wake wa kiume walikuwa wanatoka hospitalini, na mtoto huyu hakuwa mtoto kiuhalisia, alikuwa ni kijana mwenye takribani umri wa miaka 20. Wakiwa wanatoka hospitalini, walienda sehemu ya kusubiri mabasi, wakapanda basi, na walipopanda basi walikaa pamoja baba na mtoto, lakini pembeni yao kulikuwa kuna mdada na mkaka ambao kwa kuwatazama walionekana wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa sababu ya stori zao, lakini pia kwa jinsi ambavyo walikuwa wanaonesha wanachokifanya pale na ukaribu waliokuwa nao. Mtoto huyu au kijana huyu mwenye miaka 20 alitazama nje na kumwambia baba, "Baba, ona miti inakimbia na kama gari inavyokimbia." Wale wachumba au wale vijana ambao wanaonekana wapo kwenye mapenzi walishangaa sana kuona mkubwa kiasi vile huyu mtoto anauliza nini hicho. Wakakaa kimya, hawakusema kitu. Yule mtoto akarudia tena kwa mara ya pili, "Baba, angalia mawingu na yenyewe yanatembea juu." Ndipo wale wanaoonekana kama ni wachumba walishindwa kuvumilia, wakamwambia yule baba, ni vizuri ukampeleka mtoto wako kwa daktari ili aweze kumwangalia ana shida gani, wakiwa na maana kwamba pengine huyu mtoto ana utindio wa ubongo, anastahili akapatiwe dawa au counseling. Yule baba aliwatazama wale vijana kisha akawaambia, "Nashukuru, nitafuata ushauri wako, lakini mwanangu toka kuzaliwa kwake leo ndo siku ya kwanza anafumbua macho yake. Kwa hiyo namshukuru Mungu, kwani ameweza kuona ambacho siku zote nilitamani kukiona. Na leo ndio ilikuwa siku ya mwisho mimi kutoka kwa daktari na kuniambia kuwa mwanangu hatopona. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mwanangu amepona. Hii ni furaha kubwa sana kwangu." Umejifunza nini kupitia simulizi hii? Usijaji kitabu kwa kava lake la nje, soma ndani. Merci beaucoup. Asante sana. Bye bye. Au revoir. Ciao.